Urahisi. Ningeshauri, najua waandishi naomba mnisupport. Rais atakaye tumia herufi kubwa kwenye R ni mmoja tu wabaki. Nadhani kuna kiburi, watu wanadhani na wao washakuwa marais wenye dola. Marais wengine wote iwe R yake herufi ndogo, ili waone tofauti. Nadhani kama kuna sababu, kuna mmoja nilimsikia rais siku moja wa TFF anasema, unajua marais wa nchi nyingine wanapata mpaka escort, marais wa mashirikisho. Kwa hiyo nataka na hapa pate escort. Ndio tafsiri hiyo. Sasa kile kiburi cha R kubwa anaotumia Rais Samia nadhani kinawaingia baadhi ya watu. Waanze sasa kutumia R ndogo. Waone tofauti ya head of state, rais wa nchi, na urais wa taasisi hizi. Unawezaje kusema maneno kama yale? Yanga wameandika barua kwenu ya malalamiko. Badala ya kujibu malalamiko kwa maandishi, unaanza kuwatisha, unaambia kwa nini wao hawajiuzulu? Wamefanya nini mpaka wajiuzulu? Wamefanya nini? Lakini nani atasema? Na wajua wote, nani atakayesema? Sema uone shughuli yake. Sasa mimi nazungumza kwa niaba ya Wanayanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga, mimi mwanachama, tena mjumbe wa mkutano mkuu kikatiba. Kamati ya utendaji chini ya rais wetu Hersi iitishe mkutano wa dharura, mkutano mkuu wa dharura. Ajenda iwe moja tu, kujadili sakata na tutoe maazimio ya mkutano mkuu. Hatwendi kucheza mechi ya marudiano. Azimio namba 1, mengine yatafuata. Kwa ubabe wa aina hii tutoke na azimio. Manake msiingie nyie kina Hersi na kamati ya utendaji, maana juzi washampiga mkwala Arafati, msemaji wetu naye kishapigwa mkwala sasa hivi naye pembeni. Sasa ili msiingie nyinyi kwenye hiyo mkwala, tuachie, tuleteni sisi mkutano mkuu wa wanachama wa dharura. Ibara ya 22 ya katiba yetu inaruhusu mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Semeni, toeni notes ya siku 14, siku 7, tukutane. Tuje na azimio. Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa. Haiwezekani rais wa TFF unakaa unashutumu viongozi wetu, tumekaa kimya. Na kinachoogopesha ni kufungiana tu. Huwezi.